Askofu Mkuu Mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, Askofu Dr. Solomon Masangwa ameongoza ibada maalum ya kumbukizi ya mwaka mmoja wa kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Edward Ngoyai Lowassa, huku akiwataka Watanzania katika kumwenzi waziri mkuu huyo kufanya kazi kwa bidii. Mwanahabari wetu Novatus Makunga ameandaa taarifa ifuatayo.
Ibada ya kumbukizi hiyo imefanyika katika kanisa la KKKT la mjini Monduli, ambapo Askofu Dr. Masangwa amesisitiza kwa kila Mtanzania kufanya kazi kwa bidii ili kuliwezesha taifa kusimama lenyewe.
Ni kwanza kushikamana, kupunguza tofauti zetu, kufanya kazi kwa bidii na maarifa, kuondokana. Kwa hakika ndivyo ninavyoona kwamba sera zao kubadilika na kutuletea changamoto katika misaada waliokuwa wanatupa kunatuamsha sisi.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawe, akiwakilisha serikali katika ibada hiyo, amewataka Watanzania kuendelea kudumisha amani na mshikamano.
Katika hali ya mahusiano mazuri na utulivu mkubwa, bila kusahau kupenda amani, mshikamano na utulivu. Nchi zingine wenzetu wapo kwenye mapigano ya vita, lakini sisi tukubali, hatuwezi tukawaza sawa sawa.
Fredrick Lowassa ni mbunge wa Monduli ambaye ndiye mtoto wa kwanza wa aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Lowassa. Ametaja mchango mkubwa wa baba yake katika kudumisha mshikamano kwa jamii za wafugaji wa asili.
Mzee Edward Lowassa alifanya mengi sana, lakini msingi wake mkubwa ulikuwa ni amani, afu watu wapendane, na mwishoni kusimamia maendeleo, kusimamia kwa dhati maendeleo ya watu, ya wananchi.
Hayati Edward Ngoyai Lowassa aliyehudumu kama waziri mkuu wa Tanzania mwaka 2005 alifariki dunia Februari 10 ya mwaka jana wakati akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ya jijini Dar es Salaam. Ni Novatus Makunga.